Ni kwamba tumekuja kwa sababu ya kuwapenda na kwa sababu hatutaki tuone mambo fulani fulani yakitokea katika wilaya ya Ubungo na hususan jimbo hili. Unajua, wakati mwingine unaweza ukawa unatoa elimu na kuna wengine wanakuwa tu ukitoa elimu ile wanakuangalia, mwingine anakutafakari jinsi labda ulivyovaa, na mwingine anaamua kusinzia. Basi na mwingine tu basi akaamua hata hasikilizi wala hasikilizi apate kile ambacho ameitiwa. Kwanza, dhamini wito huu. Pili, dhamini nafasi yako. Hakuna mtu aliyoko hapa ambaye hana shughuli ya kufanya. Kila mtu ana shughuli ya kufanya. Maana unajua mjini, japo wanasema huku tuko shamba, lakini hatuna mashamba sasa hivi, tuko mjini. Ukweli, uongo kweli? Kwa hiyo kila mtu ana shughuli ya kufanya, hiyo dhamini. Na vile vile uthamini hiyo thamana uliopewa katika kata hii kwenda kuwasimamia, kuwapata wachezaji wazuri wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa jumuiya tarehe ambayo itajwa. Thamini kabisa. Unajua, ujue kabisa kwanza wewe haukuwa peke yako, kulikuwa na wengi, lakini kwa nini wewe? Ujiulize hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaombeni, kwa sababu ni maelekezo, kila mtu awe na kalamu ikiwezekana na karatasi, kwa sababu utakapotoka hapa wewe ni mtu ambaye utakuwa umeaminika. Wewe kesho kutwa tarehe 21 ni bosi kule unakokwenda. Utakwenda hata kuwepo Busoro, hata kuwepo Masumbuko, hata utakuwa wewe mwenyewe. Na utakaokuta kule wote macho wanakukodolea kama mnapotuangalia sisi. Bwana msimamizi wewe, tunakuangalia wewe. Wewe ndio kamusi yetu leo. Wewe ndio kutusemea ili tulifanyeje. Sasa ili tulifanyeje ni lazima ufanye nini? Usikilize. Biblia inasema wanangu wanapata kwa kukosa nini? Maarifa. Leo hii tunaleta maarifa na inatuambia ishike sana elimu. Sisi kwa upande wa Kristo, elimu hii leo ishike ili usiende ukapotea, kwa sababu moja, wewe unaweza kuwa chanzo, unaweza kwenda kuwa chanzo cha kuharibu kura, na hiyo unaweza kwenda kuwa chanzo cha wewe kufanya nini? Kufanya uchaguzi uwe mzuri. Lakini katunze heshima yako, usiende kuuza utu wako, usiende ukaitwa nyuma, kwa sababu kila penye uchaguzi, kama mnapoelewa, mtu yoyote anapopewa jambo alisimamie, halina maana kipindi ameshawekewa. Kwa maana kama alichaguliwa miaka 5, ndani ya miaka 5 nafasi inaweza isikawa haina maana, lakini leo kwa sababu naenda kutoka, anataka sasa kutaka, anaona kuna wengine wanataka, atafanya kila mbinu ili alitaka. Sasa tunaomba usiende kukaa mlango wa nyuma ukavutwa, ukaharibu utu wako, ukaharibu heshima yako uliopewa, ukatuletea mambo mengine. Sikiliza uweze kujua unaenda kufanya nini. Sikiliza ujue kwamba labda unatakiwa watu gani, kura ipigweje, ihesabueje, akidi ya wajumbe iweje, na mazingira yeje ya uchaguzi moja kwa moja. Hayo ndio tumewaitia ndugu zangu. Na jingine mzingatie kwamba pale mnapokuja hapa, inawezekana umekuja leo kwa sababu umeletwa, umeshaitwa msimamizi, wewe maana yake umeingia mkataba na jumuiya ya wazazi kata. Kwa maana kwamba usije ukaja hapa leo ukapata elimu, kuna wengine unajua inawezekana ugonjwa, inawezekana kazi imembana, inawezekana dharura, hakufika. Lakini wewe uliofika hakikisha kwamba tarehe 21 kituoni hukosi. Maana yake utapangwa na mtu mwingine ambaye hajaja kabisa kwenye semina. Kwa ina maana wewe ndio mkuu, maana yake wewe ndio unajua kila kitu. Kwa hiyo unapokosekanika wewe, wakaenda watu ambao chochote watafanyiwa chochote na watafanya chochote. Matokeo yake tunapata kuletewa nani malalamiko ambaye, na hicho ndicho hatutaki sisi mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana tumesema tunafanya tarehe 21 uchaguzi. Tukasema kwamba sisi tunatoa elimu ili kwamba elimu hii ikatusaidie. Ndugu zangu, tunawaamini. Tunawaamini.
Na najua kabisa hamtatuangusha. Najua kabisa, kama najua mimi ni mtoto wa huku nyumbani. Mimi nimetoka Mbezi, nimetoka Kibamba. Ninawaamini, nawajua. Mkituvua nguo mtakuwa mmenivua mimi mtoto wenu niliyokuja kwa mara nasema Kibamba. Anatoka nani kule mkoa Dr. Sabaya? Hebu tueleze kule vipi, kuna nini? Kwa hiyo mtakuwa mmenivua nguo mimi. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, tukatumie busara pale panapohitajika, mkatumie kanuni ya jumuiya ya wazazi, mkatumie na yale yote ambayo mtaelekezwa na wakufunzi kwa siku ya leo, ili kwamba muweze kupata elimu iliyo sahihi. Maana uchaguzi haufanyike kwa akili yako peke yako kichwani. Uchaguzi una taratibu, uchaguzi una sheria zake. Sio tu kuiendea tu kwamba unafanya ili mradi unaenda kufanya uchaguzi. Kuna sheria zake, na ukikosea kufuata ndio matokeo ya kuleta malalamiko ya hapa na pale. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe ni mtu muhimu sana, ujihesabie. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye kikao hichi. Tutakapomaliza kikao hiki utajua kwa nini wewe ni mtu muhimu. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninawapenda na ninawaamini, msituangushe kwenye jimbo letu la Kibamba. CCM oye! Kwa kusema hayo tunakimbizana na muda, kwa sababu unajua tumeanza asubuhi, bado tutaenda Temeke kutoka hapa. Tunazunguka kuhakikisha mpaka ifike tarehe 21 mkoa mzima wa Dar es Salaam tushamaliza kutoa elimu. Tunasubiri siku ya tarehe 21 ifikapo jioni tuwe tumepata matokeo ambaye hayana mawaa wala madoa. Katende haki. Hata wewe uliko hapa, kesho na kesho kutwa na wewe utachaguliwa. Leo unaenda kusimamia, lakini nasema muoshwa, ukinifanyia nisichokipenda na wewe utafanyia kwa njia ambayo hujui. CCM oye! Kwa hiyo kwa maneno niseme ndugu zangu, tukatende haki. CCM oye! Nawapenda.